Nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kuwashukuru uongozi wa serikali na chama katika manispaa yetu ya Ubungo kwa kuweza kutupokea na kukubali hiki kidogo ambacho wanachama wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kokote duniani kupitia michango ya zaka imeweza kuleta mabadiliko kidogo ambayo kwa macho yetu tunaweza kuyaona au kama tulivyosikia. Ni wito kwa jamii nzima ya Watanzania. Kanisa kama kanisa haliwezi kutatua matatizo yote peke yake. Na napenda tufahamu kwamba sio kwamba kanisa lina hela nyingi, ni ule moyo wa wanachama wanapokuwa wanatoa zaka, zaka iliyo kamili. Ni sawasawa na mimi na wewe unapolipa kodi, lakini kodi iliyo kamili. Ukikwepa kodi, unakwepa kujenga darasa la mtoto wetu anaposoma. Na mimi nikikwepa kulipa zaka, manake nakwepa kumsababisha mtoto wetu au ndugu yetu yoyote apate huduma kama hii. Nirudie tena kuwashukuru uongozi wa manispaa ya Ubungo, shia salamu zetu kwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa pamoja na meya na baraza zima la madiwani na watumishi wote, lakini na kwa uongozi wa kata yetu ya Mabibo, kata yetu ya Kimara pamoja na Makuburi. Lakini wito wetu tunaomba hiki kidogo kilichotolewa, hebu tukitunze, ili tutakapokuja mara ya pili kuangalia au kuja kuendeleza ujenzi mwingine kadiri Mungu atakavyotujalia, basi tukute kile kidogo ambacho tulikiweka kiko katika hali ya kuvutia. Kwa hayo machache niseme asante na Mungu atubariki katika mwaka wetu mpya wa 2020.
Basi kwa niaba sasa ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, nipende kuchukua nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru wenzetu wa kanisa hili la Watakatifu wa Siku za Mwisho kwa namna ambavyo tumeshirikiana nao kwenye shughuli za maendeleo kwenye manispaa yetu ya Ubungo, na kwa hakika wamekuwa ni marafiki zetu sana. Kwa hiyo tuwashangilie sana jamani. Mmesikia hapa kwamba leo tutakabidhiwa miradi mitatu, lakini hawafanyi hiyo tu, na ameeleza hapa siku ya Boxing Day walikuwa pale zahanati ya Makuburi, lakini kuna kazi wanafanya pale kituo chetu cha afya cha Kimara na inakwenda vizuri, tunawashukuru sana. Lakini kuna kazi wamefanya kwenye shule yetu ya msingi ya Kibamba na kazi ile inakwenda vizuri, lakini na ikushamalizika. Na kuna kazi wameshafanya na kukabidhi kwenye shule yetu ya Kimara Baruti, ukarabati wa madarasa. Sasa hivi watoto pale wanasoma vizuri kabisa. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, kwa niaba ya mkurugenzi wa Ubungo, sisi tunawashukuru sana, na tunawashukuru sana kwa sababu changamoto ambazo mkurugenzi anatakiwa kuzitatua kwenye maeneo yake ni kubwa, na tunapopata watu ambao wanasaidia, basi inasaidia kile kiasi ambacho angeweza kuleta hapa kujenga madarasa, sasa kitakwenda kuhudumia eneo lingine ambalo litagusa wananchi wengine pia. Kwa hiyo mkurugenzi wetu anatoa shukrani hizo kubwa, na kama mlivyosikia kwenye risala ya mwenyekiti wetu wa shule hapa, lakini kama mlivyoona bado tuna mahitaji makubwa. Basi Mungu akiendelea kuwajalia, na kama ulivyoendelea kuzungumza mwenyewe kwamba bado mtaona kitu gani ambacho mnaweza kufanya ili kuweza kuendelea kuboresha miundombinu yetu kwenye sekta ya elimu na afya na miundombinu mingine katika manispaa ya Ubungo.
Tunashukuru kwa niaba ya Kimara Baruti kwa ule mradi mliotupa, ni msaada mkubwa. Madarasa 15 sio kitu kidogo, matundu 12, na nimesikia tunaenda kukabidhiwa madawati 50. Ni furaha iliyoje! 150, sorry, nilisikia vibaya, 150. We proud of you guys. Kikweli Mungu akapate kuwagusa tena na tena.